Ya, kwa wale ambao katika pharmacology series tuliona kuna benzyl penicillin. Sasa huwa inaonekana inakuwa katika kichupa cha namna hii, inakuwa ni powder form. Hii tayari ishakuwa mixed na water for injections, kwamba tayari mgonjwa alishapewa hii. Sasa ukiangalia vizuri utaona kwamba yenyewe inatolewa IV au IM. Kwa hiyo hii inatolewa katika zile severe cases na mara nyingi inatolewa 6 hourly. Unaona, kwa hiyo kwa mtoto in case akiwa na pneumonia, severe pneumonia, na maana unaweza ukamchoma hii benzyl penicillin. Yeah. Other mwisho kwa mtu mwingine ambaye anaweza akawa na tonsils au zile kind of severe infections, meningitis and whatever, ina maana anaweza akachomwa hii benzyl penicillin.